Shalom, shalom watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunawapenda. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametuneemisha tena kuonekana na kusikilika katika vyombo hivi ili tuweze kumtangaza Kristo na kunena ukuu wake na kuweza kumshuhudia kama alivyo mkweli na mwenye haki. Leo tutajifunza neno hili ndogo ambalo na sio ndogo lakini ni kubwa. Neno la Mungu sio ndogo, ni kubwa. Samahani. Tutajifunza neno ambalo litakalo tuonyesha namna ni nini ambayo inayojificha ndani ya madhehebu. Tutajifunza tuone ni nini inayojificha ndani ya madhehebu. Zaidi tukiangalia katika madhehebu tunaona mara moja ni madini. Kwa wasiojua dhehebu ni dini. Ni nini ambayo inajificha ndani ya madini au ndani ya madhehebu? Tunakutana katika madhehebu kunajificha uongo mkubwa sana, ndiyo umejaa ndani ya madhehebu. Pesa, uongozi au vyeo katika madini na kujiinua. Haya ndiyo mambo yanayopatikana katika dhehebu. Yaani uongo, mambo ya kupenda pesa na uongozi au vyeo ndivyo vimekwenda kutawala na kujificha ndani ya madhehebu. Maana kuna utofauti wa dhehebu na kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni hili ambalo atakamopata bibi harusi wake. Kanisa la Kristo ndiye bibi harusi wa Kristo. Madhehebu yako mbali na kanisa la Kristo. Madhehebu yako mbali na bibi harusi wa Kristo ambaye ndiye kanisa safi. Ila hawa wenye madhehebu wanajifanya nao kama vile kwa muonekano wao wanaonekana kama nao wanasafiri kwenda katika ufalme wa Mungu, lakini ni kama vile washindikizaji ambao wanaokwenda wote kwenye stendi, lakini basi likiondoka wale wasindikizaji wanabaki pale pale. Ndio maana usishtuke na usishangae wakati wa parapanda wengi watabaki, na walikuwa kwenye madhehebu tu wakifanya ibada za madhehebu, maana zinataka kufanana na kanisa la Kristo. Unaweza kusema kwamba kanisani ndiye kanisani ndiko kuokoka. Hapana, kuna dhehebu na kanisa la Kristo. Yaani Kristo atakuja kumtoa bibi harusi wake ambaye ni kanisa safi, lakini hatakuja kuwatoa washika madini au wenye madhehebu. Kwa maana madhehebu yanataka kufanana, yanafanya mambo ambayo yanataka kufanana na mgeni wa Kristo au na bibi harusi wa Kristo, lakini wao ni waigizaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana wanataka kufanana nao kama ni wana wa Mungu, lakini sivyo. Katika madhehebu tunaona kumejaa vyeo, uongo, unajisi wa kila namna na pesa na kugombania uongozi. Hii ndiyo thamani ya dhehebu. Hii ndiyo fursa ambayo inayolilinda dhehebu, ni kupigania vyeo, pesa, uongozi na kunena uongo kwa kutisha watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale bibi harusi 10, wale wanawali 10, samahani, wote walikuwa wakimsubiri nani? Wakimsubiri bwana harusi. Lakini bwana harusi alipokuja aliwakutana watano Wapumbavu wanalala zao na wengine watano wako macho. Hii ndiyo picha inayokuonyesha kwamba ndio maana Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu nao watawadanganya wengi. Hawa tunawaona katika madhehebu. Hakuna mwenye alishakuja kwa jina la shetani. Wote wanakuja ni wametumwa na Mungu, ni watumishi wa Mungu, ni wanamtumikia Mungu. Lakini ukicheki na kuchunguza ndani ya matendo yao na namna wanavyoenenda, yani hawa watu wa madhehebu huwa wanalindwa sana na kuchunga sana sheria za dini, wanachunga sana na kukesha sana kwa kulinda sheria za kacha zao au za asilia ya kwao, na hapo wanakuambia hapa tuko sambamba. Na hawa ndio wajuzi wa kubadili maneno ya Mungu na kuenenda katika yale maneno Biblia inatuambia kwamba walifunzwa na wanadamu wenzao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndiyo inayokuonyesha kwamba hawa ni wana madini, ni watu wa dini, ni watu wa madini. Hawa sio bibi harusi wa Kristo, ingawa wanataka kufanana nao kama vile wale 10 nao wale watano nao walikuwa wana mataa, walikuwa wanafanana kama wanamgoja bwana harusi, ila walikuwa ni wapumbavu. Hivi ndivyo watu watakavyobaki katika madhehebu, maana madhehebu yamefunza watu uongo na kuzingatia sheria na mila za kabila na sheria za dini. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba ati kwamba wanapenda kuvaa mavazi marefu sana, wanapenda kuvaa maveste marefu makubwa, yani wanapenda sana kubebesha watu mizigo mikubwa, huku wao hawawezi hata kuchukua kwa kidole chao. Bwana Yesu atusamehe sana na Bwana atusaidie. Hii ndiyo yani faida ya washikadini. Ukivaa namna wanavyotaka, wanakuambia mbingu itafunguka kwako, hakuna shida. Ukifanya sheria zao zitembelee na uwaogope na kuwaheshimu, maana wamejifanya kama miungu. Ukiangalia wasimamizi wa madini huwa wanajifanya kama miungu mbele ya waumini wao. Uchunguze sana katika watu waliojifunza udini na kushika dini, huwa wanatembea, yani wanataka wawaone kama miungu, wanajifanya miungu ya waumini wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huyo hauwezi kumkosoa, umuonyeshe kwamba ndugu, hapa umezidisha, sivyo mwana wa Mungu anavyojishika hivyo. Atakwambia huwatii wenye mamlaka, atakusomea na neno la Mungu. Kama vile ukijua shetani husoma neno la Mungu, utajua kujilinda na mafundisho ya uongo. Maana hata katika haya tunayosema ni makanisa, ukiangalia na kuchunguza namna watu wanajishika makanisani, unaona hapa ni dini zimewajaa kuanzia kwenye utosi wa vichwa hadi kwenye miguu yao, lakini wanakuambia tunaenda sote mbinguni, tunaingia Kanani bila tatizo. Unajua kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba yule atakayerithi katika ufalme wa Mungu sio mshika dini, ni huyu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ni huyu ambaye ameyatoa maisha yake kwa Kristo. Maana hata hawa maprofete wa bandia au hawa wachungaji mabandia nao wanasema tunamfuata Kristo, tuko vizuri na Yesu. Yani mtu anakuambia kwamba ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako basi mbingu naingia, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia wote waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, wamefanyika wana wa Mungu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, mpendwa, utajidanganya, utadanganywa na madhehebu kwamba uko na enenda katika njia ya Mungu na kumbe uko na enenda katika njia ya ulaghai. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana hivi vita viko vinaonekana ni vikubwa sana kwa ulimwengu. Kila mtu anatetea dhehebu yake. Kila mtu anasikia kama dini yake ndio itaenda mbinguni, dini ya wengine haitaenda mbinguni. Yaani mkianza kusema kwa sababu ya madini, madhehebu, kila mtu anachukua. Muislamu anakuambia wao ndio wataenda mbinguni bila nini? Bila tatizo lolote. Anakuonea wewe Mkristo huruma kwamba unapotea. Yaani hata unaweza kumwambia Muislamu kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, utakesha pale ukutane yuko vile vile. Naye anakuambia wewe ndio unaenda jehanamu, yeye iko sawa sawa. Mkristo naye au Mpentekoste naye ukimwambia, kwa sababu Yeye ameshikilia kwamba hivi ninaingia kanisani na ninamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na ndivyo neno linasema, atakaye niamini na abatizwe huyo ndiye mwana wa Mungu. Lakini sasa usijidanganye kwamba uishie tu hapo bila matendo, hiyo ni kazi bure, bila matendo mema, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba unaamini kwamba Mungu ni mmoja, umefanya vizuri sana na kumwamini Yesu umefanya vizuri. Lakini sasa ujue kwamba neno la Mungu linasema hata pepo wachafu nao wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, na wao wanaamini tena wanatetemeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, tuseme kwamba wataingia mbinguni wa pepo wachafu? Hapana. Lakini nao wanaamini. Mkristo anaamini kwamba Mungu ni mmoja, Mungu yuko, Yesu alikufa. Sasa hizi pepo nazo Biblia inasema kwamba nazo zinaamini na tena hizo zinatetemeka. Ndio maana utakutana wakati ule pepo chafu, wakati Yesu alikemea zile pepo chafu ndani ya watu, ndani ya ule mtu, zikasema kwamba Yesu mwana wa Mungu. Unasikia, usituhukumu. Kwa sababu gani? Pepo zinajua kwamba Yesu yuko, Yesu anaweza, Yesu ni mshindi, na Mkristo anajua hivyo, na watu wa madini wanajua hivyo. Lakini sasa bila Roho Mtakatifu wendi fasi, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu wewe uko mbali na mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaweza kuamini kwamba Mungu yuko. Ni vizuri sana na Biblia inatuitikia, lakini inatuonyesha kwamba na pepo wachafu nao tujue kwamba wanaamini. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tusienende katika hali ya kufuata madhehebu, tusije tukawa watumwa wa madini, tusiwe watumwa wa madhehebu, kwa sababu Mkristo anaweza kukuambia taratibu na sheria za kanisa ukajua kama huyu ameokoka, kumbe yuko kwenye dini. Ndio maana Yesu wakati anakuja aliwaambia neno la Mungu linasema hivi, akawaambia kwa uwazi, kwa ukweli, ili kwamba wamfuate na kuweza kumsikiliza. Lakini washika madini nao walikuwa wanajua kitu ambacho kinashikiliwa kwamba wao wanamtumikia Mungu, lakini wakamwambia kwamba wewe hatuwezi kukuamini kwa sababu unaenenda kinyume cha Torati na sheria zetu. Maana hawa watu wa madini wana masheria, wana mipango ambayo inataka kufanana kama kilokole kilokole, lakini ni kipagani. Hujui ushikie kama ni kipagani kama ni kilokole, maana nao wanajishikisha neno la Mungu. Na usisahau kwamba shetani alipokuja kumjaribu Bwana Yesu kapitia nini? Alikuja na newspaper? Hakukuja na gazeti, alikuja na neno, na Yesu akamjibu akamshinda kwa neno. Ndio maana hawa watu wa dini nao wanazingatia neno, wanaligeuza, wanalibadili, wanaleta neno katika hisia zao, wanatumia nia zao, wanatumia tamaa zao za mwili, wanatumia yale waliofunzwa na wanadamu wenzao, wanatumia neno kwa ajili ya kuwagombeza wengine na kuwashindwisha wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atuokoe wapendwa, tuko kwenye vita ya hatari sana katika huu ulimwengu. Yesu akawaambia, mnasema kwamba mnagangania kushika sheria za Musa. Je, mlikuwa mnamtii Musa? Bwana tusaidie sana. Wakarudi nyuma, sababu walisema hatuwezi kukuamini wewe, lakini tunaamini Musa. Ukifikiri namna Musa alivyokuwa akiwaongoza, lakini wanampinga, wanampiga, wanampiga vita mpaka wakasababisha aanze kumkosea Mungu juu ya wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanadamu, kila mtu anashikilia Kenya alimeza, Kenya alimezeshwa. Kama kamezeshwa katika wa Pentekoste utaingia mbingu, hakuna shida. Basi unamuua ule mtu. Yani hawezi kufurukuta tena. Wabranham nao wanasema hakuna Mkristo kuikala hapa na Branham aikale hapa. Mbingu itakuwa ya Wabranham tu. Niliwahi kumsikia huyo baba anashuhudia hivyo kwamba ninakuonea huruma kabisa, na waonea huruma nyinyi wa Kristo. Yeye alikuwaga Mkristo mbele wa Pentecost, akabadili dini akaenda kwa Wabranham. Anasema Wabranham tu ndo wataingia.
kwenye lango la mbingu, kwa sababu Mungu hawezi kukubali Branham aikale hapa, Wakristo wa Branham na Wakristo na hapana, mbingu ni ya wa Branham. Kwa hiyo muokoke muje nyote kwenye kanisa la wa Tabernacle ya wa Branham ili kwamba mkaweze kuingia mbingu. Mpentekoste naye anakuambia dini yake ndiyo itaingia tu, kwa sababu inamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hata matendo yamekufa, anakuambia nimeshaamini tu kwamba Yesu alikufa akafufuka, ni mwana wa Mungu, basi natosha. Haitoshi hiyo, maana na pepo wanaamini na tena wao wanatetemeka. Hatua ambayo inatubidi kufanya ni tuongozwe na Roho Mtakatifu, maana wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndiyo wana wa Mungu. Na kumwamini Yesu Kristo kwamba alikufa na kufufuka, hiyo ni vizuri, sijakataa, ni vizuri, na matendo yetu yafanane Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndiyo kanisa liliachiwa. Mgeni wa Kristo au bibi harusi wa Kristo atakayemuongoza ajuaye ukweli wa Mungu ni huyu Roho Mtakatifu. Njoo tuliachiwa sisi wana wa Mungu, sio kwa kumsema kwa kinywa bila kumzingatia na kuwa naye. Maana neno la Mungu linasema kwamba wanasema wananipenda, lakini ndani yao wanasema kwa vinywa tu kwamba wananipenda, lakini ndani yao wako mbali na utukufu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tutaangalia neno hili ili tuone namna huu uongo umejificha ndani ya madhehebu na wanataka kuitwa majina ya vyeo vyao au majina makubwa makubwa, huku wanasahau kwamba neno la wanajisaulisha kwamba neno la Mungu linasema sisi ni ndugu. Ukimuita ndugu fulani, hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, hiyo ndiyo wana wa Mungu wanastahili kufanya. Sio tukuite bishopu, sio tukuite majina ya ajabu ajabu, msimamizi, muongozi mkuu, kama ni mchungaji mkuu, sijui watu wanapenda sana vyeo. Hivi ndivyo vinakuonyesha hawa bado wangali mbali na wokovu wa Kristo Yesu. Sisi ni ndugu. Nikikuita ndugu fulani, usikwazike, usiumie. Maana kuna mmoja aliwahi kuniambia hivi, akaniambia mahali walikuwa wanashiriki aliwahi kuniambia kwamba kuna mahali walikuwa wanakusanyika kwenye kanisa fulani huko South Africa. Basi walipokuwa kanisani, mchungaji akasimama akasema, akamwambia mwenzake mchungaji alikuwa na keti kwenye kiti, akamwambia frere fulani au ndugu fulani, simama uombe kwa kufunga ibada. Yule pasta akasimama akaomba, amekwisha kukwazika. Walipoondoka kwa kutawanyika, akakwazika, kanungunika, akasema, kwa sababu gani mimi mchungaji ananiambia ndugu fulani simama uombe Mungu kwa kufunga kipindi? Maana nataka kushusha ukubwa wangu kweli, manake nataka kuonyesha kama mimi upasta wangu haufai, mpaka mbele ya Wakristo ananiita ndugu fulani. Ha? Nakwambia huyo ndugu ambaye aliitwa hivyo na mwenzake mchungaji, kwa sababu hawakumtaja pasta fulani au pasta, alileta vurugu. Siku zilienda kidogo, akanungunika kwa sababu wamemuita ndugu fulani omba Mungu kwa kufunga kipindi. Siku zilipita kidogo, ule mchungaji alikwenda kujitenga na lile kanisa, akaenda kuunda kanisa lake. Probleme nini ilitokea wapi? Kwamba mwenzake pasta alimuita ndugu fulani, sitamsema jina, ndugu fulani, simama uombe Mungu kwa kufunga kipindi ibada. Hiyo kawa ni mzozo mkubwa. Hii inapita na kuonyesha watu kwenye madhehebu, yani wamefia mule, ndio maana wanauana kwa vyeo na wanauana na wanazidi kutumika, wanasema wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mwimbaji ndiye aliimba muniishi kwamba wakikutana pamoja huabudu, sasa munijibu wanamwabudu nani? Unasikia? Wakikutanana pamoja wanasifu, wanamsifu Yesu, wanasema Yesu usifiwe, ushangilie, wanashangilia. Sasa huku nje Wana manunguniko, wana magombezi, wanafia vyeo, wanauana kwa vyeo. Yaani mtu asipomwambia fulani, pastere, papa, sijui kama ni bishopo, kama ni doktere. Nasikia madoktere wamekuwa katika kanisa nako, hatari hatari imeingia kwa dunia ulimwenguni, ni shida tu. Usipomuita vile karibia kukulaani. Bwana tusaidie wapendwa, ili tumshike Yesu, tusishike dini. Ndio maana watu wamelewa kwa madini, lakini nakuhakikishia kama wewe ni mshika dini huendi fasi, maana katika mbingu hakutakuwa wa Pentekoste, wa nani, kama ni washika sabato, kama ni wanani, watakatifu ndo wataingia. Hakutakuwa mweusi, hakutakuwa wazungu, hakutakuwa wa Asia, hakutakuwa yani mbingu ni ya Baba, mbingu ni ya watakatifu. Mbingu haiko ya madhehebu, mbingu haiko ya rangi, mbingu ni ya watakatifu tu waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Hawa ndio watakwenda kuingia katika mbingu. Vitu vya madhehebu ni accessoire. Vitu vya madhehebu ni udanganyifu na ni upuuzi mtupu. Sijakataa usiende kanisani, lakini usishikilie sana zile sheria. Mshike Roho Mtakatifu, ndiye atakuambia ukweli. Sababu kwenye madini kumejaa uongo na unafiki na unajisi. Maana walimpiga Yesu vita hao washika madini hao, wakampinga Yesu, wakashika vya kwao. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Yesu aliona wanamkataa, hakuishia pale, alienda kwa wengine waliompokea, wakakubali, na wenyewe walikataa, na alishakuja kufia ulimwengu wote, lakini hakuwaaminisha wote. Sasa asiyeamini muache, na mwenyewe ataamini kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haya, tunaelekea sote kwenye paradiso. Mungu atusaidie sana. Tuangalie sasa huu uongo ambao umemiliki madini na kuuzamisha chini, ambao utasababisha wengi kumuona Mesia. Bwana tusaidie sana. Tuangalie neno katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura 7, 14, 15. Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wake wa 14 na hadi 15. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasema likituambia hivi. 14 inasema, 14 inasema, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Kwa hawa ambao wanaolewa na wapagani, Bwana tusaidie sana. Usikate tamaa kwamba watoto wako hawatakaswi kama wewe mama ni Mkristo, kama wewe ni mwana wa Mungu au mwanamume ameokoka vilivyo. Maana kuingia katika kanisa sio kuokoka, sio ndio maana yake kuokoka. Ni kutakasika kweli kweli kwa damu ya Yesu. Maana unaweza kuwa kanisani na wewe ni mpagani. Unaweza kuwa na dhehebu lako lakini wewe ni mpagani. Bwana tusaidie sana. 15 inasema, lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nafikiri hili neno katika madhehebu huwa wanaliikalia na kulinyamazia na kulificha, lakini hili nalo ni neno la Mungu, liko wazi. Kama wewe mume utakuwa umeokoka, sio kama uko wa dini, hapana. Kama umeokoka, kama wewe mwanamke umeokoka, usiwe na hofu, kwa sababu wale watoto wako wanatakasika kwa sababu kwa ajili yako wewe mzazi mmoja ambaye umeokoka kikamilifu kinaganaga. Watoto wenu watatakasika kwa sababu ya mzazi mmoja.
Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ati laana wazazi wenu wakifanya dhambi, ati nitawapatikiza watoto laana za wababa ya zao. Amen. Lakini inashuka tena nasema kwamba katika wale watoto akitoka emo mtu ambaye atajitambua na kukengeuka na kusema kwamba sipashwi kuenenda katika hii njia ya laana, akimjua Mungu na kujisakrifia kwa Mungu kikamilifu, eti ile laana Mungu ataifuta kwake. Lakini uangalie sasa dhambi za wazazi ati zinawafata hata generation ya tatu aidha ya nne. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunapaswa sisi wazazi kujisakrifia kwa Mungu vilivyo, tuokoke, tuamini Mungu bila mizaha, bila uzembe, bila maridadi, bila michezo, bila mazoea ya kuzoea eti fulani anafanya hivi, fulani anaenda katika dini moja na mimi, mbona najishika hivi kipagani kipagani, mbona yuko kwenye wewe kama wewe, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu atachukua mzigo wake yeye mwenyewe. Ukijua hivyo, jitahidi kumtafuta Mungu wewe kama wewe, sio nyinyi kama nyinyi. Maana ni kila mtu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba wale watoto watatakasika kwa sababu ya mzazi huyu mmoja tu. Amen. Mzazi mmoja atasababisha wale watoto kutakasika. Alafu neno linasema kwamba huyu ndugu kama wameoana lakini haamini, yeye ni mpagani, akitaka kuondoka aachane naye, aondoke, na yule mwenye alibaki hafungwi na jambo lolote. Bwana tusaidie sana. Lakini hili neno kwenye madhehebu wanalificha, wanalipitisha pembeni. Unakutana neno la Mungu liko pale wazi, limewekwa pale wazi ili litusaidie. Unakuta mengine wanayapitisha pembeni ya kubonyeza watu kwamba muabudu watumishi, ndo wanaelekeza mbinguni, kwamba wanaelekeza juu, samahani, ndo wanaelekeza juu. Yani ndo sasa inakuwa kama vile ni wimbo au watiini wa viongozi wenu, waheshimuni wa viongozi wenu, fanyeni mapenzi ya wa viongozi wenu, maana tumewekwa hapa kwa sababu tuko wa representa wa Mungu. Ni kweli, lakini hata kama uko representa wa Mungu, jishushe. Jua kwanza kujishusha. Amen. Na ujue kuwaheshimu wale unaowaongoza. Lakini wa viongozi wetu wanataka sisi ndio tuwaone kama miungu. Wamejifanya kama miungu. Wanataka sisi tuwatii mpaka tumuovertake na Mungu. Yaani wanamuovertake Mungu. Bwana tusaidie sana. Mungu atutie nguvu wapendwa. Eti huyu mtu kama haamini, akitaka kuachana naye, achana naye wazi. Neno la Mungu liko wazi. Kiswahili kingine nimesoma kimesema na aachane naye. Hapa kinasema hiki Kiswahili kwamba na aondoke, na huyo ndugu hafungiki. Bwana tusaidie sana. Na huyu ndugu hafungiki tena. Amen. Hafungiki, ila kwa sababu Mungu ni mtaka amani, Mungu ni wa amani, anatutakia kuishi kwa amani. Lakini anatuambia kwamba Mungu anataka amani, anataka tuwe kwa amani. Lakini hii amani isipokuwepo, huyu ndugu akitaka kuondoka, muache aondoke. Maana Biblia inatuambia katika Wakorinto wa pili sura yake 17, Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 17, nayo inaturuhusu na kutuonyesha kwamba yani ujitenge nao. Yani unaweza, mfano unaweza kwenda kwa kanisa ukaona hili kanisa kabisa linakutatiza, yani haujisikii, haufurahii kushiriki ndani ya lile kanisa, ingawa wewe ni mwanamemba wake tayari, lakini Biblia inaturuhusu ukajitenge nao. Lakini madhehebu yanakuambia ukitoka uende kwa kanisa lingine tutakutenga na wewe utakuwa ni mwenye dhambi. Hiyo ndiyo vitishio tunakutanana kwa madhehebu. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, tuongozwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda huu mwili na kushinda haya madhehebu na kushinda hii dunia. Bila Roho Mtakatifu tutaenda hovyo. Yaani kwa mafundisho ya wanadamu tutapotea.
Kwa mafundisho ya madini haya tutapotezwa jamani. Kwa mafundisho ya mabishope na maprofeti hawa wa uongo tutapotezwa. Lakini mwana wa Mungu naye nisikia, utake sana kumulinda Roho Mtakatifu ndani yako ili aweze kutuongoza, ili aweze kutuambia ukweli ambao umelala kwenye moyo wa Mungu, maana yeye ndiye ajuaye siri za moyo wa Mungu. Ndivyo Biblia inasema, Roho Mtakatifu ndiye anayezijua fumbo za moyo wa Mungu, fumbo za Mungu. Bwana tusaidie sana. Si wanadamu, si wa viongozi wa madhehebu, hapana. Bwana tusaidie sana. Na Mungu atutie nguvu ili kwamba tuzidi kuzingatia kuongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Amen, amen. Sijasema kwamba hakuna watumishi ambao wako sahihi. Wapo watumishi ambao wako wanatembea katika mapenzi ya Mungu na wanalisha kondoo za Mungu vilivyo. Na lakini wengi wao sasa wamegangania sheria za dini na sheria za mila zimetandikiwa na kirago ndani ya madhehebu zao. Utakutana kabisa katika kanisa wanaleta na sheria za kacha, hizi asili za kikabila wanaziweka, wanazitandikia na carpet kwenye kanisa na wanaselebre, wanakuambia ni sawa kabisa. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba eti tabia asilia za kwao na za Waisraeli yani ziko sambamba, ziko sawa sawa. Sasa nikajiuliza, je, kama ziko sawa sawa ndo sasa zinakufikisha mbinguni ili uzizingatie kuliko kuzingatia neno la Mungu kwa kweli? Anazingatia kwamba sheria za kacha yao zinaambatana na sheria za Israeli, za wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli, nikajiuliza, wana wa Israeli wakati walimkosea Mungu, kwa sababu gani Mungu aliwapinire, aliwaadhibu na akakataa sasa kuacha kuwaadhibu kwa sababu wako na kacha za Kiisraeli? Je, Mungu hakuona ile kacha ya Israeli kwamba ni nzuri asiweze kuwaadhibu? Mwana wa Mungu, acha kuendea kacha za kabila. Zitakupeleka kuabudu liangombe, zitakupeleka kuabudu miungu ya kwenu, zitakupeleka kuabudu mizimu ya kwenu. Maana katika hizi kacha tuko tunagangania, watu wanagangania, munajaa yani mnajaa uongo, mnajaa ushetani na miungu, mkijua kama mababu zetu waliokuwa wanazingatia makacha, kuko vitu ambavyo walitoa hapo zamani, sisi hatujazaliwa. Kuna vitu ambavyo mababu walitoa sacrifice kwa mavizazi, kwa makabila. Ndo sasa na wewe Mkristo umeshaamini Mungu na kuokoka, unajidanganya umeokoka, lakini ungali unafuatilia tu masheria tu ya kwetu, tu masheria tu ya kwetu, kikabila ketu. Yaani wewe mwana wa Mungu haupashwi tena kuenenda katika hatua hizo. Cha kwenu kinakuwa ni cha mbingu ambacho kinaletwa na Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu wa kweli. Bwana tusaidie sana. Tusome mara moja. Neno la Mungu linapatikana katika, nafikiri hapa tulisha pazungumzia eko kwamba Mungu anataka amani, ila anaturuhusu kwamba huyu ndugu akitaka kuondoka muache aondoke, mkatengane naye. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu. Na ukiona hakuna uwezekano wa amani, jitenge naye ili kwamba usije ukapotea. Bwana tusaidie. Tuliwahi kumuona mama mmoja hapa kwenye mitandao, walimuimba sana, waliimba sana, yani walimsema sana huyu mama aliyeimba nyimbo za ekueme ekueme, mume wake alimuangamiza, ndivyo walivyosema. Watu wakainuka wakasema mambo mengi, huo lokole, walokole wako wanauana kikatili, wanashindwa kutoka, wanashindwa kujiuzulu, wanashindwa kujilinda, eti Mungu yani unashindwa hata kujisove au namna ya kufanya, maana Mungu katupa akili ya kujua mema na mabaya. Kwa nini mwenzako akuue? Eti unafia ndoa? Hapana, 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 hapana. Hapa ndipo madhehebu ziko zinadanganya watu. Zinakwambia ufe, hakuna shida, utakuwa mshindi. Niliwahi kuona clip moja inapita hapa kwenye mitandao kabisa, huyo baba anasema kwamba mkapiganishe Wakongomani kwa sababu nchi ya Kongo ni nchi yao.
Eti Mungu aliwapatia hiyo nchi kama vile alivyowapatia Waisraeli Kanani. Mtu mzima kabisa na akili zake timamu anashuhudia hivyo. Anaitisha kwamba wa vijana wetu, watu wetu, mje mpiganishe nchi ya Kongo, maana hii ni nafasi yetu, msaidie wenzenu, mupigane kabisa, muwapige Wakongomani, mpiganishe Wakongomani ili kwamba tuchukue nchi yetu, nafasi yetu, hii ni nchi Mungu aliwapatia. Akasema hivi kwamba tunajua kwamba tutakufa. Sasa ikiwa kama tunajua kwamba tutakufa, siku moja tu tutakufa. Sasa kuliko ukufe kufe kufe tu, ni afadhali ukufie katika hali ya kupambana na Wanakongo, ukufe katika hali ya kupiganisha nchi ya Kongo, ili kwamba ukifa utakuwa umekufa katika hali ya usujaa, na mbinguni mara moja tiketi unakwenda. Kwa sababu Mungu akiangalia ulikuwa kupiganisha wana wa Kongo, na ni nchi yenyewe niliwapatia, mara moja utaenda heaven, utaenda direct paradiso. Watu wanapiga mikono. Nikasema hivi ndivyo watu wako wanapotea kwenye mafundisho ya ulaghai. Huyu anasukuma watu eti we nendeni mkafe ili muonekane masujaa, ili mkaingie paradiso. Akawapatia na asirasi ya kusema kwamba ukifia kwenye vita vya Kongo kupiganisha Wakongomani, maana ni haki yao. Yaani hapo wewe unapita unaingia direct kwa Mungu. Lakini ukikufa na ugonjwa, ukikufa hovyo hovyo tu, hakuna kwenye utaenda. Lakini ukifia katika vita vya kupiganisha Wakongomani, utakuwa hero, utakuwa mshindi, na Mungu atapita na fungua paradiso uingie, maana umekufa kama mshindi. Hivi ndivyo watu wanasoma neno la Mungu na wanalibadili na wanauisha wengine kwa kuzingatisha watu madini. Hizi mabelievers jamani, hizi imani ni kama imani za kishirikina, na watu wamemezeshwa imani za kishirikina na wanazingatia, na wakifa wanaenda mara moja jehanamu, na walikuwa wanashiriki kwenye madhehebu zao. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atuokoe, maana ulimwengu unajaa uongo tu, uongo mtupu na ufichi. Akijua ukweli hawezi kuusema, anataka tu aukoroge, auzunguke, akuambie uongo ambao unataka kufanana na kweli kwa kuridhisha tamaa ya mwili wake. Nikisema ukweli wasije wakaniona mimi nimekosea nini sheria za dini. Anakufa na uongo, na ule uongo wake, na anaziwia kusema ukweli kama ulivyoandikwa na neno la Mungu. Acha tutakuja tupaone mahali tutasoma mahali yule kijana ambaye baba yake na mama yake walijua kwamba yeye ni kipofu, lakini wakaogopa washika madini, wakaogopa dini zao. Acha tusome neno la Mungu ambalo linatuambia tulikuwa tunasema kwa sababu ya kujitenga nao Mungu, kujitenga nao kanisa ambalo hulitaki unaweza kujitenga nao, unaruhusiwa kujitenga nao kuliko ushinde unanungunika nungunika, ujitenge nao. Lakini Biblia inakatala division, kwa sababu ukishajitenga na lile kanisa usianze tena kwenda kutongoza wale Wakristo ambao hawajaona ule kile ambacho kimekuumiza wala kukukwaza. Usiende sasa kuambia jamani, nimefungua kanisa, tokeni kwa ile kanisa, tokeni kwa ile kanisa, muje kwenye kanisa langu. Hiyo sasa inakuwa ni division unaleta kwa kanisa. Wewe kama uliona kuna kitu hakiendeki mwa lile kanisa, ng'oka uende zako kajitenge nao, lakini usilete division kwa kanisa kwamba uanze kuwashawishi wengine kwamba wakufuate kwa lile kanisa ambalo umeenda kulifungua. Bwana tusaidie sana. Tusome neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna wale watu walitishika, namna watu wanavyotishiwa ndani ya madhehebu na kuogopeshwa kwa viongozi na kuogopa maviongozi wao na sorry. Na katika kule kuogopa wa viongozi wao wanashindwa kunena ukweli. Tuangalie hilo neno linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 9 mstari wa 15 hadi 23.
Some Yohana Mtakatifu. Tutasoma Yohana Mtakatifu sura 9 mstari wake wa 15 hadi 23. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. 16. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, ana awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Bwana tusaidie sana. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. 18. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mmesema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima. Yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Bwana tusaidie sana. 23. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Mungu atusaidie sana wapendwa. Hapa tunaona mwangaza mkubwa sana, tunaona kwa uwazi hawa watu wazazi waliulizwa. Bwana tusaidie sana. Waliulizwa mtoto wao, yani wanaanza kuwa kama vile wanataka kumkataa. Yani wanakataa kusema ukweli ambao wanaujua. Hivi ndivyo madhehebu zilivyo. Hivi ndivyo madhehebu zimefunga watu. Usiseme ukweli wote, wanakukanya kwamba hukupashwa kusema ukweli wote, ulipashwa, maana yake ulipashwa kudanganya. Lakini wanakuambia uongo ni dhambi, waongo hawataingia mbinguni. Lakini huku pembeni au kando kando wanakuonyesha kwamba ungechomeka ka uongo kadogo. Bwana tusaidie sana. Tunaona namna neno la Mungu limetuambia ya kwamba eti wakamuuliza wale Mafarisayo, wale washika madini, huyu mtoto alipona namna gani? Eske alikuwa kipofu kabisa kabisa? Wakasema ndiyo, huyu ni mtoto wetu, alikuwa kipofu, alizaliwa yuko kipofu. Lakini huku walishanongoneza wao kwa wao kwamba yani huyu mtu tukisema kwamba ni mtu wa Mungu, atatukula sikse, atatukula sifa. Hii ndiyo imezama na kuikaa kabisa na kustawi ndani ya madhehebu. Ana cheo gani kwanza huyu? Anatumikishwa na Mungu tu, hana cheo kama sisi. Hakuna. Yaani mumunyamazishe huyo asije akatubeba cheo chetu na sifa zetu. Haya ndiyo yamekaa na kutandikiwa carpet kwenye madhehebu. Bwana tusaidie sana. Hawataki ukweli usemo wote, wanataka kunafikiana nafikiana tu na kushikilia madhehebu na mavyeo. Ndio maana utakutana kwenye madhehebu Wanapigana huko, wanapeana masumu, lakini hawaachi kumhudumu Kristo. Sasa ukiwauliza wanamwabudu nani, nao wanakuambia hata kama tunapeana masumu huko, tunaabudu Kristo, tunamwabudu Mungu. Na shetani naye anaabudiwa. Wapendwa, tumufate Yesu Kristo kwa roho na kweli, bila ujanja, bila uongo, bila kudanganywa, bila kupotoshwa na madini. Maana madini hayatatupeleka mbinguni. Atakayeenda kwa lango la mbingu ni bibi harusi wa Kristo. Bwana tusaidie sana. Alafu ati hawa Mafarisayo wakamuuliza, mtu huyo hakutoka kwa Mungu. Yaani hawataki kusikia mambo ya Mungu ya ukweli, wanaikwepa, wanaipitisha pembeni, wanataka yale ambayo yanalingana na tamaa za mili yao. Bwana tusaidie sana, na Bwana tuepushe na hila hizo. Kwa sababu gani? Mradi tu walikataa kwamba huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu hazitii sheria zao, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema amewezaje sasa? Unaona matengano yakatokea pale. Wengine wakajitenga, sisi tunaona kama huyu mtu ni mtu wa Mungu. Wengine wakasema sisi kwa sababu hakuishika sheria ya Sabato, huyu hapana, hamna kabisa, hamna kitu hapa. Lakini sasa tuone namna gani walikwenda sasa kusemezana. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje? Ndio maana hapa tunaona kwamba kila mtu anajijua namna anavyotembea yeye na Mungu. Hapana fulani katembea hivi, haukupewa hiyo fursa ya kumcheki. Ujicheki wewe mwenyewe na Mungu wako na Roho Mtakatifu. Wewe wasemaje kwa habari za mtu huyu? Bwana tusaidie sana. Ndipo akasema ni nabii. Bwana tusaidie sana. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake. Hivi ndivyo watu wa madhehebu wanajiroga kutokujua ukweli. Yaani wanataka mwenyewe anasema ukweli na kukutenga, wanaweza kukutenga. Na kukufukuza kanisani mwao wanaweza kukufukuza. Lakini ukisema matakwa yao vile wanavyovitaka, unakuwa friend wao kabisa, unakuwa rafiki mpendwa. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake kwa kuwa alikuwa kipofu. Wanajipofusha ukweli wa Mungu kwamba hawataki kuujua, lakini wanaujua, lakini wanaupita pembeni. Kisha akapata kuona hata walipoita wazazi wake yule aliyepata kupona. Tunataka ushuhuda wa uongo uongo, tunataka wenyewe watatushuhudia, huyu ndugu tulishamwamshia kese. Sasa hii kese tunataka izidi kuwa kama vile wanavyotaka. Hivi ndivyo watu wanavyofanyiana katika madhehebu. Watakuja waulize, ushuhuda wake, yani anakuambia ushuhuda wake, huyu mtu ni mzuri, tumeona ana dhambi huyu. Wanatanguliza kuonyesha makosa yake na dhambi ambazo wameshamuundia ili kwamba wapate ushahidi kwamba huyu kabisa ni mwenye dhambi. Ndivyo walivyofanya, wakawauliza kwamba sababu hawamsadiki, ameshapita kinyume cha sheria zao za Sabato. Sasa ni je, anasema kwamba amemponya kipofu? Ndipo wakauliza sasa ushahidi au ushuhuda wa kujipitisha tu eko, maana walishamaliza huko, walisha fixe mambo yote huku kwamba huyu hatumwamini na hatumtaki, hata aje wa kutuaminisha hatutamwamini na hatumtaki. Bwana tusaidie sana. Wakamuuliza amepataje kupona, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, hatujui ya kuwa tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena na ya kuwa alizaliwa kipofu. Ukweli huo, lakini unajaa ndani uoga na kuhofishwa na wale wakuu wa madini. Alafu tuone sasa uongo ambapo walikwenda kushuhudia hapa kwa sababu ya kuogopa wale wa viongozi wa madini.
Tusihofishwe na viongozi wa madini jamani, tumuogope Mungu na Roho wake na mwana wake wa pekee. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui. Unasikia hapa? Hatujui wala hatujui ni nani aliye mfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Hapo nasikia mko uongo na uoga. Hii ndiyo uoga na uongo ambayo imezamishwa ndani ya mazehebu. Na ndiyo maana kila mtu anagangania zehebu lake ndilo la kweli, zehebu lake ndilo litaenda mbinguni, hawa hawataenda mbinguni, hawa ndio wataenda mbinguni, wale hawataenda mbinguni, hawa wataenda mbinguni, uje ujiunge kwa zehebu yetu ndio utaenda mbinguni. Usidanganyike. Angalia mahali peko malezi mazuri, sijakataa. Ambako kuko malezi mazuri, nenda hapo ukalelewe hapo, lakini mtu na Mungu ndio wanajua namna naye anavyotembea. Sio dini lako litakubadilisha. Ni wewe sasa kujijua, ninapaswa kufanya hivi kama mwana wa Mungu, ninapaswa kufanya hivi kama nayeongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukaelekea tu na kutegemea kwamba dini langu litanifikisha mbinguni, huendi fasi yoyote. Bwana tusaidie sana. Huendi fasi yoyote na kushuhudia, maana dini halitatusaidia kwenda kwa Mungu. Bali utakaso, utakatifu wa rohoni ndio utakao tusaidia kupaa kwenda kwa Baba. Hawa wazazi wakakataa, wakapinga mwanao kwamba hatutaki kumsemea, lakini yeye ni mtu mzima. Uniambie sasa, wewe mzazi, ukiona mtoto wako ameponywa, unasikia furaha, unashuhudia makuu na matendo makubwa ya Mungu. Lakini wao wakajizuia, wakaogopa. Bwana tusaidie sana. Waliwaogopa wakuu wa madhehebu, wasije wakawatenga, wasije wakawafukuza kwenye dini. Hii ndiyo ulemavu watu wako wanatembea nayo kwenye madini. Hata kama unajua hii ni kweli, wanakuambia ukisema ukweli watasema ndo wewe sasa umeanzisha hii ya kuanza kusema ukweli wote, ya kuanza kutuma watu wanajitenga, wanafanyaje, na tunataka kanisa letu lijae, wewe unataka kuleta ukweli wote. Aficha huo ukweli mpendwa, ukasema mambo ya kubembeleza, ya kupita pita juu. Mwana wa Mungu siwe hivyo. Ukiona hivyo hepuka, epuka, epuka, usinaswe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kwamba wazazi wake 22, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kufikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Bwana tusaidie sana. Yaani wale wazazi waliogopa kushuhudia ukweli ambao umemtendekea mwanao, mtoto wao, kitu kimoja tu, wasitengwe. Waliogopa sheria ya dhehebu, wasije wakawatenga kwenye sinagogi. Bwana tusaidie sana. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Bwana tusaidie sana. Hii ndiyo sababu ambayo ilisababisha wale wazazi yani kujitoa mwa ile probleme. Mungu atusaidie wapendwa. Hapa tunaona mwelekezo namna dunia tunayoishi ndani, madhehebu tunayoishi ndani. Yaani yanatutisha, usiseme ukweli, usifanye kitu cha kweli, usije ukafanya hivyo, havipatani na dhehebu zetu vyenye tumeaminisha Wakristo wetu, tumewafundisha hivi, lakini wewe ufe kama muhanga. Ufe muhanga, alafu paradiso naingia. Ni kama huyu mtu ambaye alisema kwamba ninyi mkiuawa kwa ajili ya kupiganisha nchi ya Kongo mahali Mungu amewapatia, basi mtakufa wahanga, mtakufa walokole na paradiso mtaingia. Lakini mkifa kwa magonjwa na mengine, mtaenda jehanamu. Mungu atusaidie jamani. Ulimwengu unajaa uongo na udanganyifu. Na huyo jioni anaenda kanisani, anaabudu, anatambira Jehova, yeye anaimba, anacheza. Sasa unamwabudu nani? Swali ulijibu na wewe unatunza jibu la hilo swali. Bwana tusamehe na Bwana atuwezeshe, maana tunawindwa kwa kila njia walokole. Bwana tusaidie sana. Tusome neno la Mungu ili kwamba Kuelekea kwa kumaliza, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Isaya. Isaya 56 mstari wa 10 hadi 12 inasema hivi. 59, Isaya 56, samahani. Isaya 56 mstari wake wa 10 hadi 12. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wana choyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Bwana tusaidie sana. 12. Husema, njoo, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Mungu atusaidie sana. Hii ndiyo sura na picha ambayo inatuonyesha vizuri ya kwamba hawa watu hawataki ukweli usemwe, hawataki kwamba uweke mambo yote wazi kama vile Biblia inavyosema. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu watakupinga, wakuambie umechanganyikiwa. Haiko ndo vile Biblia inazungumza hivyo. Roho wa Mungu hawezi kujipinga, hawezi kupinga neno la Mungu. Ukiwaeleza uwaonyeshe, jamani, na Roho wa Mungu ameniongoza hivi, watakwambia havipatani na dini yetu. Havipatani na dini, havipatani na sheria ya culture yetu. Na wakiona kama hawawezi kusema dini sana, watasema havipatani na neno la Mungu, lakini havipatani na malengo na matakwa na mapenzi yao. Maana hapa kwenye Biblia usipoongozwa na Roho wa Mungu, wengi wako wana manipulate wengine kupitia neno la Mungu, sababu shetani naye hulisoma. Mtu anaweza kusoma. Mimi niliwahi kuona mtu mmoja wa zehebu fulani hivi, alikuwa na cheo chake, akahubiri vizuri, tukajazwa mule kabisa, tukajengwa na lile neno alilolihubiri. Alipotoka nje katika kuongea sasa, akasema na mtu fulani hivi, na mimi nikasikia sasa anasema eti mlisikia namna nilimgonga fulani, nilimpiga bomu ya lile neno. Akasema bomu? Eti hamkusikia mafundisho niliyoyafundisha na kuyahubiri? Nilimpiga fulani leo, alisikia cha mtemakuni namna nilivyomgonga bombe kubwa sana. Yaani hapa nilimwambililia, alisikia. Jesus. Mungu atusaidie wapendwa. Hapo nikajua kumbe watu hufanyiana mambo kama na haya. Ila na mimi nilikuwa nishalogota neno langu ambalo nimesikia kwa yale mahubiri, nikaenda na lile. Kumbe yeye anasema kwamba alimpiga fulani bomu kwa lile neno alilolihubiri. Alikuwa anamwambililia mtu fulani wake ambaye alikuwa anajua. Mungu atusaidie ili tusiende katika hali za namna hiyo. Walinzi wake, Biblia inasema eti walinzi wake ni vipofu, wanaolinda wengine katika hali ya upofu. Mungu atuokoe na kutuepusha na watu kama na hao. Bwana atusaidie sana. Wote pia hawana maarifa na ni walinzi, lakini hawana maarifa, ni vipofu, ni walinzi vipofu ambao hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia. Bwana tusaidie sana. Yaani ni mbwa mabubu, hawataki kusema ukweli, wanajifanya kama vile mabubu. Wakiona ukweli wanamezea, wananyamaza. Hawataki kusema ukweli. Yaani wanataka waseme yale ya kukunakuna watu, yale ambayo yanapatana patana na santima zao na tamaa za mili yao au na dhehebu lao. Eti Biblia inasema kwamba hawa ni wa viongozi vipofu. Amen. Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie wapendwa, ili tuweze kuwaongoza watu katika ukweli wa Mungu bila kuhofu, bila kuogopa mabishope na wanani na wachungaji sijui mavyeo gani. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie ili tujue kusema ukweli pasipo woga, ili tusionekane kama hawa ambao ni walinzi vipofu, eti pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kusema, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Yaani wanataka vile ambavyo wanavitaka. Waambiwe taratibu, waambie yanayofatana na tamaa za mili yao, wanasema haleluya. Preach, preach, preach. Mtumishi akisema ukweli wanasema hey, nani kakupa ruhusa ya kusema huu ukweli? Huwa hatuenendi hivyo. Wewe haukulelewa, haukufundishwa katika teolojia. Tulifundishwa hivi na hivi. Mateolojia sasa ndio yameua watu sana katika haya madhehebu. Huyu anapaswa kurudishwa kwenye shule, anapaswa kuenenda shuleni, afunzwe teolojia, mambo ya Roho Mtakatifu. Watu wengi hawayaamini, lakini wanasema kwa midomo kwamba Roho wa Mungu shuka, shuka ndani yetu, tujaze, tujazwe na Roho wa Bwana. Lakini matumikio ya Roho Mtakatifu wako mbali nayo, hawayataki. Bwana tusaidie sana. Biblia inawaita seme ni mbwa bubu, hawawezi kulia, hawawezi kusema hii ni ukweli, hii ni uongo. Kama tutakufa tukufe, tumesema ukweli, na kama tutapona tupone, tumesema ukweli. Ni mbwa walio bubu, walio bubu hawawezi kusema. Bwana tusaidie sana. Kupenda mambo ya ladha ladha tu, mambo ya ulaghai ulaghai tu, hulala usingizi. Yaani wanajisikia wako freely wakisema tu yale ambayo yanaelekea na tamaa za mili yao, wakisikia yale ambayo yanaelekeana yanapatana na mila zao, wakisema yale ambayo yanapatana na dini yao. Maana wanawekaga na mipango, wanawekaga na mipango kabisa, wanaweka mipango ya kanisa. Na hivi sasa kumekuwa makanisa za watu fulani, hili ni kanisa langu. Utasikia mtu anasema hili ni kanisa la fulani, hili ni kanisa la fulani, hili ni kanisa la fulani. Unajiswali sasa, huyu kalifia hilo kanisa au ni Kristo ndio kalifia? Watu wamejitoa uhanga kwa madhehebu kwamba ni makanisa yao. Bwana tuokoe na watu kama na hao, na Mungu atusaidie tusije tukadanganywa tukapelekwa vibaya na hawa watu ambao Biblia inawaita kwamba ni mbwa bubu, hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli. Tutaonekana kama vile tunaanza kutokana hemo, sasa tunaanza kuharibu sheria ya dini zetu na mila zetu, hata kama ukweli tunauona. Nisiwe mwanzilishi wasikuje kusema kwamba mimi ndo sasa nimeharibu kacha ya dini, nimeharibu sheria ya dini. Acha nijinyamazie, wasikuje kusema kwamba mimi ndo sasa nataka kujionyesha kwamba nakuwa mkweli sana. Anajifariji na neno, wanajishikisha na neno, wanasema usiseme ukweli sana kupita kiasi, usije ukajiangamizisha. Anachukua lile neno, anakupachika, unasema hey, iko right kabisa. Hauko right, hauko sawa. Mtafute Mungu, mtafute Roho wa Mungu. Ati naam, ni mbwa hao, ni mbwa hao. 11 wanachoyo sana, hawataki wengine wainuke. Ukiangalia kwa madhehebu wengi wakitaka kuona mtu uone sasa ukali au uchoyo uliomo katika madhehebu, inuka sasa, Mungu akutumikishe, alafu wakuone na hawakuwa wanakutaka, wala hawataki wewe uonekane, wala hawakukuwa wanataka kwamba kuwe mtu ambaye ataleta yaliyo kinyume na mipango yao, watakupiga vita. Ni wachoyo, ndio Biblia inawaita. Watu wamekuwa wachoyo kanisani, watu wamekuwa wachoyo katika madhehebu, na haya ndiyo matatizo kanisa liko linapata usiku na mchana. Kahaba anaweza kuingia kanisani, ni kahaba, lakini akiwa na pesa watamstiri kwenye dhehebu mpaka ushangae. Wewe maskini kabwela, hata unaweza kujiendekeza vizuri, watakuona kama tu ni mtu baki tu. Bwana tusaidie sana. Unaona watu, huyu ni mzinzi wa kufa mtu, lakini angalia namna wanavyomtunza kanisani, ikiwa kama na kipato, wanamchika kama yai. Maana wakileta nani mjengo kwamba wanatozesha mchango wa majengo, yule atatoa kitu fulani, Wanamshika kama yai, hawawezi kumwambia ndugu, acha uzinzi utaenda jehanamu. Wanasema tuachie, tuachie kameleyo wetu huyo. Yaani makanisani kumekuwa watu wanafanana kama vile wakameleyo. Akifika najua kameleyo wanamuita kwa Kiswahili kwamba ni kinyonga. Ikifika hapa kwenye majani ya kijani kibichi, inageuka kijani kibichi. Ikifika mahali pako majani ya kimajifu, inageuka kameleyo, inageuka rangi ya kijani inageuka rangi ya kimajifu. Ikifika mahali palipo brown wala rouge, inageuka rouge wala brown. Yaani kameleyo inageuka geuka. Hivi ndivyo watu wako katika madhehebu kwa sababu ya vyeo vyao, kwa sababu ya pesa zao. Yaani ni Mkristo akifika katika wale wanaotetana, naye anakuwa mtetanaji, anateta anateta. Akifika kanisani anachukua ile rangi ya nani? Ya Wakristo. Anakuwa naye mtaratibu, anakuwa mstaarabu. Akienda mahali wanasema Kristo vibaya, naye anasema unajua wale achana nao. Yaani akienda kwenye kama ni kilabuni, anajikamatisha neno kwamba kunywa kidogo hakuna dhambi kwa kujisaidia kwenye tumbo lako, anabugia mapombe. Lakini sasa akifika kanisani anakuwa mtulivu. Hata kama wanamjua, wanajua huyu ndugu ana shida la uzinzi, ni mzinzi wa kufa mtu, lakini watamstiri, wamfunike funike. Kwa sababu gani? Wasije wakakosa pesa za majengo. Huyu huwa anajitolea sana wakati wa kutoza pesa za majengo. Hatuwezi kumgusa huyu kameleyo. Yaani ni kameleyo wao wamemstiri mule katika dhehebu. Mungu atusaidie sana. Hata kama wanamjua akifika kwa wapagani ni mpagani, anabadilikaga rangi kama kameleyo, watamstiri wamhifadhi. Sasa wewe ambaye hauna pesa, hauna kitu chochote ambacho watakufaidikia eko, wewe muone sasa yule kwamba amefanya hiyo dhambi, iko na shiriki na wenye dhambi, uje umchongee umshtaki kwa wapasta. Watakuambia sasa wewe ndio mwenye dhambi, huna adabu, huna heshima, unavamia watu wakubwa. Watakutenga wewe wala wakufukuze wewe kama ndiye mhalifu. Mungu atusaidie wapendwa, ili kwamba tujue namna tutaenenda katika kumtumikia Mungu, ili tusije kuwa wasindikizaji, ili tusiwe kama hivi neno la Mungu linasema ni walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa, ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Bwana tusaidie sana. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Bwana tusaidie sana. Hawa ni wachungaji wasioweza kufahamu neno la kweli, hawawezi kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Kila mtu anasema tufanye hivi kwa faida ya kanisa, kwa faida ya dhehebu, kwa faida zetu, kwa faida zao wenyewe. Wanaangusha Wakristo, wanashindwa kusema ukweli wa neno la Mungu. Yani kila mtu analeta, na mimi naleta sheria yangu ni hii, na mimi naleta neno langu ni hili. Wote eti hawazifuati nini? Wanazifuata, wamegeuka upande, wameenenda kando kando, kinyume na neno la Mungu. Wazifuate njia zao wenyewe, sio njia za Mungu tena. Hapa ni njia zao wenyewe, kila mtu kwa faida yake, kila mtu ajiwinie yeye mwenyewe, sio kumuinisha Kristo. Bwana tusaidie na Bwana tusamehe. Yaani wanawindia pande zote, wanapiga mkubwa na mdogo, wanamla mkubwa na mdogo, wanawinia kwa wamaskini na watajiri. Husema njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Bwana tusaidie sana jamani.
Tukiangalia hili neno kwa makini, ni kwa sababu tu muda wetu unakimbia sana, lakini ukikaa na kutafakari pamoja na kuongozwa na Roho wa Mungu, hakika hili neno linazungumza mambo makubwa ambayo tunayaona, tunayoyaishi kwa ulimwengu wa sasa katika madhehebu na kwa nafasi mbalimbali. Bwana tusaidie sana na Bwana tuokoe wapendwa. Hii ni hatari ambayo iko kwenye maisha yetu ya madhehebu. Ndio maana kila mtu anakokotea kwa dhehebu lake, kila mtu anakokotea kwa dhehebu lake. Hii ni vita kali ambavyo tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie, atuokoe navyo ili tuweze kushinda. Tumalizie katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura sorry. Tusome kwa kumalizia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wake wa 11. Tuangalie nani anayejua neno la Mungu kwa wazi. Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wake wa 11. Neno la Mungu linasema likituambia, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kila mtu anajua njia zake, yeye mwenyewe ni shahidi wa maisha yake. Lakini hili neno la Mungu mwenyewe analijua kulipambanua vizuri na kulijua na kulifahamu ni Roho wa Mungu tu peke yake. Mengineyo bila kuongozwa na Roho wa Mungu tuko kwenye hatari. Ndiyo maana tujiombee na kujitakia sana kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda hawa majangili, hawa maprofeti wa uongo, haya madhehebu ambayo yanapelekesha watu, hayataki kuwabeba kwenye mstari wa Mungu, lakini ni kwa ajili ya matumbo zao. Mungu atusaidie wapendwa, ili kwamba tutafute sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye ni mchungaji uko naongozwa na Roho Mtakatifu, endelea na kuwapatia watoto wa Mungu malisho yanayofaa kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kwa kuongozwa na madini, sio kwa kuongozwa na teolojia, sio kwa kuongozwa na utaalamu wa masomo yako, sio kwa kuongozwa na mambo mengine. Ni Roho wa Mungu tu peke yake. Ndiyo neno la Mungu linasema ya kwamba mtu mwenyewe anajijuaga njia zake yeye mwenyewe tu kwa dhamiri zake, na Mungu yeye anamjua. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye anajua vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila ni Roho, ila Roho wa Mungu ndio anafahamu mambo ya Mungu. Kumbe Mungu atusaidie na Mungu atuokoe ili kwamba tujue kuenenda katika hali ya kuongozwa na Roho wa Mungu ili tupate kujua ukweli, maana huyu Roho wa Mungu ndiye anayetujulisha ukweli. Tukiwa naye atatujulisha ukweli ambao uko tofauti na madini, ambao uko tofauti na akili za kibinadamu. Lakini atatuambia enenda hivi, fanya hivi, hata kama yatakuwa kinyume na dini lako, lakini kama uko sure kweli huyu ni Roho Mtakatifu ameniambia hivi, ameniongoza, fanya, hata kama hayapatani na dini lako, jua kwamba hapa niko sahihi, na Mungu atakusaidia na Mungu atakuokoa na atakupigania na atakupatia mbingu. Basi Mungu atusaidie na Mungu atubariki kwa neno hili, liwe kwenu na kwangu. Bwana atusaidie na Bwana abarikiwe. Shalom, shalom. Amen.